Rahim. Na kitabu hiki, hebu muulize jirani yako hapo. Au hakuna jirani hapo? Wote hao si majirani, maadui watupu hao. Uliza jirani yako hapo mwenye kitabu. Badru bwana mkaidi. Au hakuna mwenye kitabu hapo? 199, 199. Ndio mtu anafeli mtihani na hali ya kuwa mambo anayajua kwa sababu ya huo ubishi. Haya, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, salamullahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. 119, kitabu cha Suwaru min Hayati Tabiina cha mwandishi marehemu Dr. Abdurrahman Rafat al-Basha, mtu wa Syria aliyefia Uturuki, mwanachuoni mkubwa sana mwenye uzoefu, kafundisha hiyo Syria, kafundisha Misri, kafundisha Saudi Arabia na kenda akamaliza maisha yake Uturuki. 119, 199, 199, 199.
199.
Said ibn al-Musayyab, Said ibn al-Musayyab katika matabina ambao tunazungumza habari zao sasa kwa leo hii ni Said ibn al-Musayyab. Kana Said ibn al-Musayyab yufti wasahabatu ahya'u almuarrikhuna. Alikuwa Said ibn al-Musayyab anatoa fatwa na masahaba wako hai. Wanahistoria wameyasema maneno haya. Anatoa fatwa manake anaamua katika masala yanayohitaji rai, ambayo aya pengine ikueleza waziwazi ya Qur'ani au hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema waziwazi, panahitaji jitihada. Alikuwa akifikia kufanya jitihada na kutoa rai yake, na hali ya kuwa masahaba wako hai. Unajua maana yake nini? Maana yake ni kwamba yeye ni katika matabina, si katika masahaba. Ilitakiwa masahaba ndio watoe nini? Watoe fatwa, na yeye awe ni wakufuata tu. Lakini kama alifikia kutoa fatwa na baadhi ya masahaba wako hai, ina maana elimu yake ilikuwa kubwa ya kuaminika. Tumefahamiana? Ni kama vile msikitini kijana mdogo akasalisha na watu wazima wapo. Ilitazamiwa watu wazima wasalishe, kijana mdogo awe maamuma. Lakini kama anapewa nafasi anasalisha na wao wanamkubali, ina maana wameiamini elimu yake. Tumeelewana? Ikiwa hivyo ndivyo, manake Said ibn al-Musayyab elimu yake ilikuwa imeaminika mpaka kwa masahaba, ingawa yeye hakuwa katika tabaka la nani? La masahaba. Yeye alikuwa mwanafunzi wa masahaba. Lakini ndio yale ya Kiswahili anayosema mwanafunzi wa bora mwalimu akafuatia, na masahaba wakumfanyia choyo. Tofauti na dunia yetu ya leo, mwanafunzi akimzidi mwalimu, mara kijana anakuja vibaya huyu, kijana anakuja vibaya huyu, mara ndumba, mara tende la ulimi, mara mtoto sauti imekauka, mara hivi mara vile, na yote kwa sababu ya ulaji na heshima, kwamba labda akitangulia yeye atapata zaidi, ataheshimika zaidi. Na hili ni jambo linaturudisha nyuma kweli kweli. Lazima tufike mahala tufahamu kwa watoto wetu na wanafunzi wetu wanaweza kufika mahala wakatuzidi pia, na wakituzidi tukubali kwamba hapa wametuzidi, na wanapostahili heshima wapewe heshima zao. Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Said ibn al-Musayyib. Aqada Amirul Mu'minina Abdul Malik ibn Marwan al-azma ala haji baitillahi al-haram. Alifunga nia huyu Amirul Mu'minina Abdul Malik ibn Marwan wakati wake azimio ala haji baitillahi al-haram, kwenda hija katika nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu. Alifunga azimio la kwenda hija, yani alikusudia kuhiji.
Ikumbukwe kuwa historia ya Kiislamu imechukua mkondo tofauti baada ya mtu mmoja kukamata uongozi anayejulikana kwa jina la Muawiya bin Abi Sufyan. Tulisoma katika Suwaru min Hayati Sahaba habari hizi katika Ramadhani zilizopita na vipindi vilivyopita. Akahamisha makao makuu ya Kiislamu kutoka Madina akaihamishia Damascus, Syria. Na kwa hivyo sasa ikawa mamlaka ya Kiislamu iko wapi? Iko Damascus, Syria. Ndio dola ya Bani Umayya imejikita pale. Halafu walipokuja kupinduliwa wakaja dola ya Abasia, nao wakaihamisha makao makuu kutoka pale wakaipeleka Baghdad, Iraki. Kwa hivyo dola ya Kiislamu imehamisha makao makuu mara mbili, lakini kimsingi ilikuwa Madina mpaka Mtume sallam anakufa, mpaka Abu Bakar radhiallahu anhu anakufa, mpaka Umar radhiallahu anhu anakufa, mpaka Uthman radhiallahu anhu anakufa, hata Ali wakati anakufa ilikuwa bado dola iko Madina. Haidhuru aliimarisha kidogo na Iraq, lakini Madina ilikuwa bado ndio penye serikali. Tumefahamiana? Lakini huyu Muawiya bin Abi Sufyan akaihamishia wapi? Damascus. Na waliokuja baada yake wote nao wakafanya makao makuu kuwa ni Damascus. Na ndio Syria ikashamiri sana wakati wa dola ya Bani Umayya, na ikawa kiungo baina Arabuni na Ulaya, kwa sababu Syria pale ni kiungo kikubwa baina Arabuni na nini na Ulaya. Wanajua hawa waliopita kwenye ubaharia, wakina Kazoba na wenzao wamekaa pale, wanafahamu. Na mabaharia wetu wengi wa Kizanzibari walikaa muda pale, wengine wameishi pale, wengine miezi kadhaa, wengine hata mwaka, wengine sijui kama si miaka wameishi pale. Na wengine walikuwa wakirudi wakipumzika, wakimaliza mikataba ya meli wanakaa pale kuvizia meli nyingine, wengine wanaondoka hapa wanakwenda wanakaa pale kusubiria meli nyingine, wanafanya mi contract na mi subcontract pale pale Damascus. Haya, ala kula hali. Kwa hivyo makao makuu yakawa Syria. Kwa hivyo huyo Abdul Malik bin Marwan alikuwa anaishi Damascus, Syria. Akafunga azma yake ya kwenda kuhiji Maka, wa ziarati thani alharamaini sharifaini, na kutembelea mji wa pili katika miji miwili mitukufu, yani mji wa Madina. Ende ahiji Maka na ende Madina. Wasalami, na kwenda kumsalimia ala rasulillahi, mtume Mwenyezi Mungu salawatullahi wasalamu alaihi, kwa sababu kaburi lake liko wapi? Liko Madina. Afanye ziara. Na hili lina mjadala mkubwa sasa hivi kwa Waislamu. Ziara ya kufanya ziara kwenye kaburi la Mtume sallam si jambo lenye mgogoro, lakini je, ukusudie ziara au ukusudie kwenda msikitini, msikiti wa Madina, halafu ziara iwe imeingia tu? Yaani kwa maana nyingine ni kwamba ziara iwe kama kachumbari tu. Wewe lengo lako ni pilau, na pilau ni kutembelea msikiti, sio kaburi. Lakini ukitoka lengo lako ni ziara tu, kaburi sio msikiti. Baadhi ya wanazuoni wamekataa hiyo. Tumefahamiana? Kwa sababu Mtume kasema la tushaddu rihalu illa ila thalathi masajid, isifungwe virago, yaani msifunge safari isipokuwa kwenda kwenye misikiti mingapi? Mitatu katika ziara za kidini. Tena kile chengine kijitokeze tu. Lakini wako watu wanaamua ni yao ni ziara wala sio msikiti, lina mzozo. Lakini yeye akakusudia kutembelea misikiti yote miwili, wa Makka na wa Madina, na alafu ziara iingie. Falamma aqbala shahru Dhulqa'da, ulipokuja mwezi wa Dhulqa'da au mfungo pili tunasema ndio mfungo pili. Zamma al-khalifatu al-azimu rakaibahu, alikusanya khalifa huyu mkubwa misafara yake, kila anayetaka kufuatana naye kwenda kuhiji na kwenda Madina ajiunge, akatangaza. Watawajaha ila ardhi al-Hijazi, akaelekea katika ardhi ya Saudi Arabia. Yashabuhu sadatu, akifuatana na mabwana al-amajidu waheshimiwa, min umarai, katika makamanda Bani Umayya wa Bani Umayya, kama wakuu wake wa mikoa, wakuu wake wa wilaya. Ukawa ni msafara una baadhi ya viongozi wa dola wamefuatana, kwa sababu ndio bwana mkubwa anakwenda, akaenda rais na mawaziri watakuwemo na nani na nani, makatibu wakuu. Kwa hivyo msafara wa kiserikali zaidi, una sura ya kiserikali zaidi, ingawa unakwenda kufanya ibada ya kidini, lakini umeondoka katika sura ya kiserikali. Wa nafarun min kibari rijali daulati, na kundi katika wakubwa watu wa dola yake.
Jeshi, polisi, usalama, sijui nani, wakubwa wakubwa nao wamo humo ndani, mgambo, makamanda, wa baadhi auladihi, na baadhi ya wanawe, kwa sababu jamaa huyu naye alikuwa na watoto si mchezo. Kwa hivyo baadhi tu ya wanawe walikuwa. Wa madharakbu, kenda msafara, fi tariqihi, katika njia yake, min Dimashq, kutoka Damascus, kama nilivyosema, kwa sababu anatokea Syria. Min Dimashq, kutoka Damascus, ndo Dimashq kwa Kiarabu, ila almadinati almunawwara, wanakwenda katika Madina yenye nuru. Wao kwa njia yao wanafika kwanza Madina, alafu ndo wanafika wapi? Maka. Kwa hivyo wanaanzia Madina, alafu wataishia wapi? Maka. Au kama watapita Madina waende Maka alafu warudi, wakati wa kurudi ndo wafanye ziara Madina, sawa, lakini njia yao ni Madina. Tumefahamiana? Na hizi njia za kwenda kuhiji ziko, wakati mwingine kuna watu wanatoka huku wanakwenda kuanza Madina, alafu wakishamaliza mambo ya Madina yote wanakuja wapi? Maka. Maka ndo wanakuja kufuata ratiba ya nini? Ya hija, ambayo rasmi inaanza mwezi 8 mfungo 3 ya Umu Tarwiya. Unakwenda mwezi 8, mwezi 9, mwezi 10, mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13. Wanakaa wakati mwingine wanaondoka mwezi 14, mwezi 15, wanaanzia Madina. Na kuna wale ambao wanaanzia Maka halafu wanamalizia wapi? Madina. Nafikiri bado tuna uzoefu wa kutosha katika kazi hizi. Nyinyi kundi lenu linaanzia Maka, linaanzia Madina. Mnaanzia Madina, halafu mnakuja malizia Maka. Mkimalizia Maka ndio. Halafu Chalega wanaondoka. Lakini wako wanaoanza Maka halafu wakaishia Madina. Kwa hiyo ziko njia mbili. Lakini pale Maka usije ukaikiuka ratiba yake. Ratiba yake inaanza rasmi mwezi 8, 9, 10, unaendelea 11, 12 kusogea mbele. Na wako wanaochelewa chelewa wakafika ile mwezi 9 asubuhi, lakini nakuwa eka eka kweli kweli, Wafanye haya, wafanye haya na nini, waje Arafa na mafoleni yale hatari kwa kweli. Ile mwezi 8 wengine wanaona ushachelewa. Ndege wanazuia baada ya mwezi ngapi? 3. Haya. Hizo ndo za sasa rakaibu, ndo za huyu Abdul Malik bin Marwan. Hiyo misafara ya rais, marais wanaomba wanaweza kwenda wamechelewa kidogo. Lakini watu wa kawaida wanafanyiwa siku ya mwisho ya kutua ndege kwa ajili ya mahujaji inakuwa. Haya, ala kula hal. Kwa hivyo hilo ndio jambo. Wanafarumika. Wa madha rakbu fida ila almadina min ghairi raithin wala ajali, pasina polepole wala haraka. Yani wamekwenda mwendo wa wastani kutokana na muda, wana muda wa kutosha. Kwa hivyo hawakuwa na sababu ya kwenda mbio na hawakuwa na sababu ya kwenda pole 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 sana. Wanakwenda mwendo wa wastani, min ghairi raithin, pasina polepole, wala ajalin, wala haraka. Fakanu, basi walikuwa, kullama nazalu manzilan, kila wakishuka penye kituo, nusibat lahumul khiyam, hupigwa kwa ajili yao mahema pale wanapotaka kupumzika. Masafari ni ndefu hiyo ya wanyama, farasi, ngamia. Kwa hivyo wakifika mahala mkubwa akasema hapa tunapumzika, basi panapigwa mahema, wanapata kufanyaje? Kupumzika kwenye mahema kwa enzi hizo. Wafurishat lahumul furushu, na utandikiwa matandiko kama mazulia, mikeka, panageuzwa sasa kikawa. Wa uqidat lahum majalisul ilmi, na wanaandaliwa sasa vikao vya elimu, wa tadhkira na kukumbushwa. Wanasomeshwa hasa mambo yanayohusu hija na wanapewa fursa ya kuuliza maswali. Ndio ile taaluma kama sisi tunafanya hizi semina. Kwa walikuwa wanapewa taaluma na mambo mengine, si lazima hayo kama muda upo na kukumbushwa. Liyazdadu tafaquhan fi dini, ili wajizidishie ufahamu katika dini. Wayataahadu, na wazizoeshe au wazizoeze kwa neno jingine. Kiswahili cha wengi wazizoeshe, lakini wako wanasema wazizoeze, kuzoeza. Na wanaosema kuzoeza tunaona kama ni wa shamba, lakini wamepatia zaidi kuliko sisi kuzoesha. Kwa sababu sisi wenyewe tunasema yale ni mazoezi, hatusemi mazoeshi. Kwa hivyo kitendo chake kilikuwa ni kuzoeza, ndio lile zoezi. Waliosema kuzoeza ni watu wa lahaja, tunaweza kuona ni washamba, watu wa pembeni, lakini kwenye sarufi wamesema sawa, mzoeze, kuzoeza, na yale ndio mazoezi. Hii kuzoesha hatusemi mazoeshi, isipokuwa watu wa DRC Congo na Burundi ndio wanasema wachezaji hawana mazoeshi. Ndio maana tumefungwa, wachezaji wetu hawana mazoeshi.
Kwa sababu ya kuzoesha mazoeshi. Hawajakosea kwa neno la kuzoesha ni mazoeshi, lakini neno la kuzoeza ndio mazoezi. Lakini sisi tumechanganya lahaja, huku tunasema kuzoesha, kule tunasema mazoezi badala ya kuzoeza. Ndio Kiswahili kina wenyewe na wenyewe ndio sisi pamoja na wewe, tupigane mateke humu mpaka tufahamiane. Kwa hivyo wanaanza kuwazoeza au kuwazoesha, Wayatahadu, wazoeshe, wazizoeze kuluba nyoyo zao, wanufusa na nafsi zao, bil hikmati, kwa hikma, wal mauidhati alhasana, na mawaidha yaliyo mema. Kwa sababu ukiwa katika hija utakuwa ubadilike tabia sana, usiwe mkorofi. Fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil haji. Udhibiti matamanio, udhibiti hasira, udhibiti utashi. Sasa lazima ujengwe. Kwa hivyo sasa, zamani kwa sababu ilikuwa inachukua muda mrefu safarini, yale majenzi ya tabia njema na kwamba wewe unakwenda kwenye hija unaandaliwa kama uko kambini ndani ya ile safari. Kwa hiyo ukifika kule unakuwa umewiva, ushazoea zile tabia. Siku hizi tunaona tuna teknolojia, tunampiga mtu semina hapa ya wiki moja, anakuja akirudi nyumbani kwake, anakuja anapanda ndege pipa bu keshaingia. Hajazoea zile tabia zinazotakiwa katika eneo lile la hija. Ndio maana migogoro na kesi zinakuwa za kila aina, changamoto zinakuwa nyingi sana. Kuna mwingine ni mvutaji wa sigara, inakuwa papara kweli kweli, ngumu kweli kweli kumwachisha sigara katika kipindi kile, tayari kishafika pa make, kaondoka airport kishalichapa pakiti zima chooni. Sasa tena anaruka na ndege bua, anatua Jida, pengine anaingia chooni anamalizia. Sasa akifika Maka mwambie sigara asivute, anaanza kubabaika, Lakini kama ungekuwa naye ile safari ndefu akaanza kuacha sigara mle safarini miezi miwili, mwezi mmoja, angeweza kuwa keshazoea kuacha sigara katika kipindi, na pengine akirudi aiache kabisa. Lakini mwingine unakuwa na moyo anaacha na akirudi, hata kwa mazingira sasa wako alhamdulillah watu wanaojitahidi, akirudi kwenye hija unamuona kweli kabadilika. Wako watu namna hiyo. Tusiseme kwamba haileti mabadiliko, hija inaleta mabadiliko. Tumefahamiana? Wengi tunaona wanabadilika kuliko wale ambao wanarudi tena kwenye yale yale ya zamani. Ni kidogo hilo lipo, lakini si kubwa sana kuliko ila mafanikio haya bwana. Walamma balagha al-khalifatu al-madinata al-munawwara, na khalifa yule ambaye tumemsema Abdul Malik bin Marwani alipofika katika mji wa Madina yenye nuru, amma haramaha sharifa, kwanza alikusudia kwenda katika eneo lake lile tukufu, ama kukusudia au kuelekea, alielekea kwenye lile eneo lake tukufu, yani kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na penye kaburi la Mtume sallallahu alaihi. Ndio jambo la kwanza, maana ndio lilompeleka Madina. Haya mengine yote sijui ana mjomba, ana shangazi, ana nani, sio yaliyompeleka pale. Lilompeleka ni ule msikiti pamoja na pale alipo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akakusudia pale. Watasharafa, akapata utukufu, bisalami ala sakiniha, kuwasalimia wakazi wake, Muhammad alayhi salatu wassalam, alayhi afdalu salati, juu yake ubora wa rehma, wa azka, na zilizotakata taslim amani, wasaida bisalati ala rawdhati almutahhara, na akafanikiwa kusali katika raudha iliyotakata algharra, nyeupe kabisa. Gharra ni nyeupe, lailatun gharra'u, watu wa maulidi wanalijua gharra nyeupe, lakini maana yake ni kwamba kuna eneo linaitwa raudha, na nimelisema kwenye madarasa mara kwa mara, lakini narudia tena leo hapa. Mtume sallam alisema baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadhil janna, kutoka nyumbani kwangu mpaka kwenye mimbari yangu hapa katikati, baina yake ni bustani katika bustani za peponi. Na Mtume sallam nyumba zake zilikuwa karibu sana na ule msikiti, zile zilizokuwa kujengwa mabanda. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqiluna. Masahaba wengine walikuwa wakimtafuta Mtume hawajui leo kalala wapi, na mabanda yake yote yale ni pamoja na wake zake, ukiondoa mmoja tu Ummu Salama alikuwa akikaa mahala pengine. Kwa hivyo walikuwa wanakwenda wanaita ya Muhammad, ya Rasulullah, wakitoka kidirisha hichi wanaingia kidirisha hichi. Matokeo yake wanawaamsha wake za Mtume wote, hata kama kalala kwa mmoja wao. Ikawa kero. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqiluna walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khairan lahum, kama wangevumilia wao mpaka utakapotoka ingekuwa bora kwao kuliko kuja kugonga Muhammad yetu na tatizo. Unajua ukishakuwa kiongozi mwema na mtu mzuri, vile vile unapata kero la watu.
Kwa sababu mtu akikuona shekhe na kuona kwenye ma TV tu leo umekuona live njonjo na kuhitaji, basi hapo tena nusu saa nzima umjibu maswali yake. Ni jambo zuri, lakini ukimwambia mimi nina haraka saa hizi atanuna. Ndio mashekhe wetu kila siku mna haraka. Siku moja mbona unaijua haraka gani? Haraka gani? Nikamwambia tumbo la kuharisha limenibana. Sasa unataka niendelee kukujibu huku na haraka? Basi shekhe nenda. Umefahamu? Ukipendwa sana matatizo, ukichukiwa sana matatizo, watu wakikuamini matatizo, na ukiacha kukuamini matatizo. Lazima tufike mahala tuelezane ukweli kwamba panakuwa panahitajika nidhamu fulani. Hata hao masahaba walikuwa sasa washageuka kero kwa Mtume, ndio ikaja ikawakataza aya wasifanye namna kama hiyo, wampe nafasi naye apumzike. Tumefahamiana? Hey, hatari. Kwa hivyo akasema kutoka nyumbani kwangu mpaka kwenye mambari yangu ni bustani katika bustani za pepo, kwa sababu anawaona malaika akitoka alfajiri vile akaenda msikitini. Kwa hivyo akajua eneo hili sasa lina fadhila kubwa sana. Ulipokuja kutanuliwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka mingi baadaye, ikawa ile sehemu iliyokuwa nyumba yake na ile sehemu ya mimbari yake yote imo ndani ya msikiti, kwa sababu umefanyaje? Umetanuliwa. Kama sasa hivi msikiti huu ukija kutanuliwa mathalan, ukaua hiyo njia mbele, utaichukua mpaka nyumba nukaa mahali mko ingie msikitini, na pengine utakwenda hivi kidogo utachukua mpaka hiyo sehemu ya madrasa ingie wapi? Msikitini. Sasa katika hali ya maendeleo ile ikawa lile eneo anaotoka nyumbani kwake mpaka kwenye mimbar lote limo ndani ya msikiti, ndio sasa linaitwa Raudha mpaka leo, na limewekewa alama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hasa kumi la mwisho, kupata pa kutia mguu hapo ni kishindo. Lakini katika miezi ya kawaida alhamdulillah inapatikana nafasi. Mimi katika watu waliopata nafasi ya kukaa hapo Raudha ndani ya Ramadhani, kumi la mwisho, kumi la mwanzo, na katika miezi sio ya Ramadhani ilikuwa ni rahisi kwangu na kwenda kudurusu na kutalii vitabu vyangu katika eneo hilo kwa kutabaraki, kutafuta baraka ya eneo, kwa sababu wasema baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadhil janna. Na humo tumeomba tulioyaomba, Mwenyezi Mungu ana khiari yake kutupa au kutoku kutupa. Mungu akipata nafasi akifika hapo aombe sana inshallah. Kwa hivyo huyu khalifa alikusudia tena sasa kwenda kutabaruku na eneo hilo la raudha iliyokuwa imetwarika iliyotakata. Fadhaqa, akaonja mimbardi rahati, katika baridi ya mapumziko, kwa sababu ile safari ni safari ya mbali na joto la safari, yeye akaonja baridi ya nini? Ya mapumziko. Wasalami nafsi, na amani ya nafsi, ma lam yadhuq, jambo ambalo hajalionja mithlahuma, mfano wa hivyo vitu viwili, min qablu, hapo mwanzo, tangu anatoka Damascus mpaka anafika Madina. Wa azama, kaazimia, ala an yutila iqamatahu, kurefusha kukaa kwake, fi madinati rasuli, katika mji wa Mtume alayhi salatu wasalam. Ma